Karibuni tena wapenzi watazamaji wa chaneli yetu. Kuna kitu kifupi ambacho nilikuwa nataka nielekeze jinsi ya kuextract faili. Faili likiwa zipped. Unaweza kuwa umetumiwa faili au umedownload faili lipo kwa njia ya zip. Kwa ili uvione vitu vilivyopo ndani ya hilo faili inabidi uextract. Ndio kama hapa unavyosema. Kwa vile vile kwa watu wanahitaji website, logo, graphics design, blog, yani vitu vingi ambavyo vinajihusisha na mtandaoni, karibu survey, posters, banners, certificate design, kwa vitu vingi issue kama hizo, usisite kuwasiliana nasi kwa hizo namba zetu hapo chini. Faili letu tuassume, ngoja tuende kwenye faili gani ambalo lipo zip. Faili likiwa design kama hii, muona hii ni zip kabisa. Hii limefungwa. Kwa sababu hili faili limefungwa, humu ndani kuna mafaili. Humu ndani kuna mafaili. Sasa nataka nione haya mafaili humu ndani. Umeweza umedownload au mtu amekutumia. Kwa nita select, nikisha select na right click mouse. Itakuja option, itakuja extract. Kwa kuna hizi hapa, kuna extract here, extract file, extract here, extract to hii hapa. Nzuri ni hii hapa ambayo yenye inaisha na kamkato, kwa sababu itajitengeneza faili lake. Vile vile hizi zote zinaweza zikatumika, ila hii hapa sio nzuri sana kwa sababu kama kuna mafaili mengine hilo eneo kama hili hapa yatajichanganya changanya, utashindwa kutafuta mafaili mengine yamekimbilia hapo. Kwa nzuri ni hii na hii. Kwa mimi napendelea sana hii hapa ambayo inakuwa mwishoni na mkato huo hapa. Nitabonyeza hapo. Kwa ni right click, right click itakuja option, utabonyeza. Faili letu ndio hili hapa. Hapa ndio unaweza nikalifungua. Umeona? Kwa ndo najua ndani vitu hivyo hapa. Naweza nikaifungua vikafunguka kabisa. Kama ni nini? Kama ni kuta ni picha. Mtu amenitumia picha ndo design kama hivyo, unaona picha. Sijui nini, kama ni application, kama ni nyimbo, kama ni nini, zote zinakuwa, kama ni maandishi, notes, design kama hiyo. Nadhani tumeelewana. Usisahau kusubscribe, kuweka alama ya kengele ili uone na video zingine zinazokuja. Kwa hizi hapa ni baadhi ya kazi ninazozifanya. Ukipenda utakuja. Vile vile kwa wale wanaopenda kuwa mawakala wa hizi kazi, kuna 30% ya kila mteja utayemleta. Asanteni.